Karibu Tuzo Online.
Wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Red Arrows imeweka wazi kuwa nia yao ya kusonga mbele katika michuano hiyo, huku wakitamba kufanya vizuri wakiwa ugenini. Red Arrows kutoka Zambia Jumapili ya Novemba 28 watacheza mchezo wao wa kwanza wa mtoano wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa Dar. Mchezo wa marudiano unatarajiwa kufanyika Disemba mosi nchini Zambia, ambapo Simba watakuwa ugenini kuwakabili Red Arrows ambao watakuwa wenyeji. Kocha mkuu wa Red Arrows Chris Mbewe amesema kuwa malengo yao ni kuhakikisha kuwa wanasonga mbele kwenda katika hatua inayofuata dhidi ya Simba licha ya kujua wanakutana na timu ngumu ambayo ina uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Anasema, tunakwenda kupambana na Simba, tunatambua ubora wao na uzoefu mkubwa katika mashindano haya ya kimataifa. Hivyo lazima tupambane ili tuweze kuyafikia malengo yetu ambayo ni kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hii. Kila kitu ni malengo. Kama tutafanikiwa kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza tukiwa ugenini, basi naamini tutaimaliza mechi vizuri tukiwa nyumbani. Muhimu ni kupambania tu malengo kama ambavyo sisi tutafanya. Kuhusu kufika nchini Tanzania, uongozi wa timu ya Red Arrows umeweka wazi kuwa wanatarajiwa kuwasili nchini usiku wa siku ya Ijumaa tayari kwa mchezo huo dhidi ya Simba, na meneja wa timu hiyo Rio Flowers anasema, tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya kujiandaa kuja huko kwa ajili ya mchezo wetu. Safari yetu ya kuja huko tunategemea itakuwa siku ya Ijumaa, ingawa bado sijajua itakuwa ni saa ngapi, lakini kuna uwezekano wa kuingia huko usiku. Jambo kubwa ni kwa wachezaji wetu kuweza kuendana na hali ya hewa ya huko, japo hukuwa haitofautiani na ile hapa kwetu. Mfuatiliaji, umewasikia hao viongozi wa klabu ya Red Arrows pamoja na kocha wa Red Arrows. Wewe unadhani mchezo utakuwaje na matokeo yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.